Hivi umewahi kujiuliza kwa nini watu wanatumia ofa? Na umewahi kujiuliza pia ofa ina faida gani kwenye biashara? Karibu sana bwana. Mimi ninaitwa Victor Mwambene. Katika siku ya leo nataka nikumfundishe nguvu ya ofa katika kuongeza mauzo na kuvuta wateja. Ni kwa namna gani unaweza ukatengeneza ofa, unaweza ukatengeneza ofa ambayo itavutia wateja watakaokuja kununua na watakaokupa faida kubwa sana. Mimi ninaitwa Victor Mwambene. Karibu sana katika chaneli yangu hii ya Victor Mwambene. Kama ndo kwa mara ya kwanza unafika katika chaneli hii, tafadhali sana usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea masomo mapya. Katika siku ya leo nataka nikuelekeze nguvu ya ofa katika kuongeza mauzo katika biashara yako. Nitakuelekeza nini maana ya ofa, nitakuelekeza sababu tatu za kwa nini unapaswa kutumia ofa, nitakuelekeza aina mbalimbali za ofa ambazo unaweza ukazitoa kwa wateja wako, nitakuelekeza pia jinsi ya kutengeneza ofa itakayovutia wateja watakaonunua, watake wasitake. Karibu sana bwana. Na mwisho nitakwambia ni kwa namna gani sasa unaweza ukafanya ofa yako iwe na mguso. Mtu akisikia ofa yako asiweze kuchomoa. Sasa tukianza na maana ya ofa. Ofa ni faida au thamani ya ziada inayotolewa kwa mteja ili aweze kuvutika kununua bidhaa au huduma husika. Unapoamua kufanya kitu ambacho kinaweza kumvutia mteja kununua kwako, hiyo ndo tunaita ofa. Sisi tunaelewana hapo, faida au thamani ya ziada inayotolewa kwa mteja ili kumvutia yeye kununua. Sasa kuna aina mbalimbali za ofa unazoweza kuzitoa katika biashara. Ofa ya kwanza ambayo ndo maarufu watu wengi wanaijua ni ofa ya punguzo la bei. Kwa mfano, kama suti yako suti huwa unauzaga 200,000, unauza 150,000. Hapo umetoa ofa ya punguzo la bei. Kama huwa siku zote kompyuta labda ya Dell au HP unauzaga 100,000 na 550,000, unauza 500,000. Hapo umetoa ofa. Si tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo ofa ya punguzo la bei. Aina ya pili ya ofa ni ofa ya nyongeza ya bidhaa. Mfano, mtu amenunua kwako suti, unaambia ukinunua kwetu suti leo utapewa ofa ya shati bure. Ukinunua kwetu smartphone leo utapewa ofa ya simu ya kitochi ya batani bure. Hiyo ni ofa ya nyongeza ya bidhaa au huduma. Mtu analipia huduma moja, mnamuongeza na huduma nyingine inayofanana na hiyo. Hiyo ni ofa nyingine, aina nyingine ya ofa. Aina ya tatu ya ofa ni ofa ya free delivery. Hii ni ofa muhimu sana. Na ukitumia hiyo ofa utakuwa umemsaidia mteja kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, utakuwa umemuokolea muda mteja wako, muda wa kufuata bidhaa ambao angetakiwa ufuate bidhaa, wewe unakuwa umemuokolea huo muda. Lakini pia utakuwa umemuokolea fedha za mteja wako. Fedha ambayo angeitumia kufuata bidhaa, wewe unampelekea. Unajua by nature wateja ni wavivu. Kwa hiyo unatakiwa uwe unatumia ofa ya free delivery au ofa ya delivery kwa sababu watu ni wavivu. Kuna wakati watu hawanunui bidhaa kwa sababu tu ni wana uvivu wa kuja kuifuata bidhaa. Kwa hiyo ukitumia ofa ya free delivery utavutia wateja wengi sana katika biashara yako. Ujaribu kuitumia mbinu hii pia, utakuja kuona matokeo yake, utakuja kunishukuru. Lakini aina nyingine ya ofa ni ofa ya mafunzo au ushauri. Kama bidhaa yako unahisi mtu atahitaji kufundishwa ili aweze kuitumia, basi unaweza ukatoa ofa ya mafunzo au ushauri. Kwa mfano, unamwambia nunua kwetu gari tukufundishe jinsi ya kuendesha na tukupe na leseni bure. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Nunua kwetu kitabu tukusimamie bure kukisoma. Hii ni ofa nyingine pia, ofa ya kumsimamia mtu. Hapa tunazungumzia ofa ya ushauri. Mshauri mtu ananunua bidhaa fulani, mnamshauri bure. Mfano mimi nawaambiaga watu, ukihudhuria mafunzo yangu ya biashara nitakushauri, nitatoa ushauri binafsi kwako bure. Kwa angalia katika kile unachokiuza, je, kinahitaji ofa ya ushauri, ofa ya mafunzo au ofa ya usimamizi? Nimekupa hapo aina karibu tano za ofa. Sasa faida za kutumia ofa au kwa nini unapaswa kutumia ofa katika biashara yako. Faida ya kwanza kutumia ofa katika biashara ni kwamba ofa inatofautisha biashara yako na biashara zingine. Inatofautisha tangazo lako na matangazo mengine. Kwa siku wateja wanasikia matangazo mengi sana ya biashara. Sasa matangazo ambayo hayana ofa yanakuwa ni kama yanawapigia kelele wateja. Mteja atarespondi, atachukua hatua kwenye tangazo ambalo ameona lina ofa, kwenye tangazo ambalo ameona ofa inayomuokolea muda, inayomuokolea fedha. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa mtu ambaye atoe ofa ni kwamba ana nafasi ndogo sana kupata mteja au wateja. Kwa hiyo wewe uelewe kwamba kuanzia leo ukitengeneza ofa ni kwamba wewe unatofautisha biashara yako na biashara nyingine. Unakuwa unampa mteja sababu ya kuja kununua kwako na sio sehemu nyingine. Kwa sababu ya ile ofa unampa sababu. Faida ya pili ya ofa au sababu ya pili ya kutumia ofa ni kwamba ofa inamharakisha mteja kununua. Ofa inafanya kazi ya kumharakisha mteja kununua kwa sababu mtu anajua kabisa ofa haipo siku zote.
Sio siku zote kutakuwa na nini? Na ofa. Kwa mteja anafanya maamuzi ya kununua haraka kabla ofa haijaisha. Na ndio maana ofa inatakiwa iwe na muda wa kuanza na muda wa kuisha. Kwa mfano, suti zetu ni 200,000, lakini ukinunua kabla ya tarehe 5 badala ya 200,000 utapata kwa 150,000. Mtu anafanya maamuzi ya kununua haraka. Kwa sababu moja kati ya malengo ambayo unatakiwa uwe nayo kama mfanyabiashara ni kufanya wateja waweze kufanya maamuzi ya kununua haraka. Ukishindwa kumharakisha mteja kununua, huwezi ukauza zaidi. Tulishajifunza hapo nyuma kwenye mbinu za kuongeza mauzo katika biashara, tulijifunza hii mbinu ya kuweza kutumia ofa. Angalia ni kwa jinsi gani unaweza ukatumia mbinu hiyo kumharakisha mteja kununua. Lakini faida ya tatu ya kutumia ofa au sababu ya tatu ya kwa nini unatakiwa kutumia ofa ni kwamba inasaidia kuondoa bidhaa ambazo haziuziki. Kuna bidhaa uko nazo kwa muda mrefu, miezi 6 hazitoki, mwaka mmoja hazitoki, miaka 2 hazitoki. Ni bidhaa ambazo haziuziki kirahisi. Kwa hiyo unatumia ofa ili kuweza kuzipush, kuweza kuziondoa kwenye stock. Sisi tunaelewana mpaka hapo. Kwa mfano, kama unajua kwamba kuna aina hii ya mabegi watu hawanunui kabisa, kwa hiyo unatoa ofa ya punguzo la bei. Unaweza kutoa ofa kubwa ya punguzo la bei. Hapo watu watalazimika kununua kwa sababu watu wanapenda vitu vya dezo, vya bei che. Sisi tunaelewana hapo eh? Na vitu kama hivyo hapo. Umetengeneza kitanda, designing ya kitanda uliotengeneza watu hawaipendi. Unatengeneza ofa tu ya kupunguza kwa bei kubwa, alafu then mwisho wa siku unaweza kuuza zaidi kwa haraka na kwa urahisi. Sasa unawezaje ukatengeneza ofa? Hapa nataka nikwambie jinsi ya kutengeneza ofa au sifa za ofa. Namna ya kwanza kutengeneza ofa, ofa yako lazima iwe na muda wa kuanza na muda wa kuisha. Na huu muda wa kwanza na kuisha hutakiwi kuwa mrefu. Ofa inatakiwa iwe ni ya siku 2, 3, 5, wiki maximum. Usitoe ofa miezi 2. Yaani ukitoa ofa ndefu sana ni wiki 2. Usitoe ofa mwezi mmoja, miezi 2, ofa hiyo haitakuwa na maana. Kwa sababu kazi ya ofa imharakishe mteja kununua, kufanya maamuzi ya kununua. Namna ya pili ya kutengeneza ofa. Ofa yako, toa ofa kwa sababu. Usitoe tu ofa bila sababu yani. Ukipunguza bei kwenye biashara yako, waambie watu kwa nini umepunguza bei. Unakwambia tumekupunguzia bei, tumekupa ofa ya punguzo la bei kwa sababu tunaazimisha miaka 2 ya huduma zetu. Tumekupa ofa ya punguzo la bei kwa sababu leo ni siku ya wanawake duniani, leo ni siku ya uhuru. Tumekupa ofa ya punguzo la bei kwa sababu ya msimu huu wa sikukuu. Sisi tunaelewana hapo. Kwa hiyo toa ofa kwa sababu. Namna ya tatu ya kutengeneza ofa au sifa ya tatu ya ofa ni kwamba ofa yako inapaswa kuwa ya tofauti na ya washindani wako. Kwa mfano, kama umetoa ofa ya punguzo la bei kwa wewe unauza gari la IST na mwenzio anauza gari la IST, umetoa ofa ya punguzo la bei la milioni 2, umempunguzia milioni 2 na mwenzio mpinzani wako akapunguza milioni 2, hiyo ofa haina maana tena kwa sababu imefanana na washindani wako. Kwa hiyo lazima ujue ofa za washindani wako. Ukishajua ofa za washindani wako, tengeneza ofa ambayo ni ya tofauti na washindani wako ili wateja wakiwalinganisha waone wewe ndo una ofa bora zaidi, una ofa ambayo kwao wanaweza wakaihitaji na ikawasaidia. Namna nyingine ya kutengeneza ofa ni kwamba ofa yako iwe na mguso kwa mteja wako. Yaani mteja akisikia ofa yako asichomoe. Yaani hiyo ni ofa ambayo mtu akisikia ni lazima akubali kununua kutoka kwako. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh. Usitoe kwa mfano, yaani unakuta eti mtu anauza maybe magari, anauza smart, alafu anasema eti ametoa ofa ya punguzo la bei la 2%, 5%. Hiyo sio ofa. Sisi tunaelewana. Toa ofa ambayo inaweza ikawa na punguzo la bei kubwa. 10%, 15%, lakini hakikisha pamoja na kwamba unatoa ofa yenye mguso ila ikupe faida katika biashara yako. Sasa unatakiwa uone kwamba sometimes sio swala la kupata faida kubwa, sometimes ni swala la kupata faida ndogo kwa wateja wengi ili upate faida kubwa. Kwa sababu kwenye biashara kuna njia mbili za kupata faida. Either uuze kwa bei kubwa upate faida, au uuze kwa bei ndogo upate wateja wengi upate faida. Na hii njia ya pili ya kuuza kwa bei ndogo upate wateja wengi upate faida ndio njia ambayo ni muhimu zaidi. Sisi tunaona ndio nzuri zaidi, kwa sababu wateja ni wengi wako kwenye price sensitive, ni watu ambao wanaangalia sana bei katika kufanya maamuzi ya kununua. Mwisho kabisa, ofa unayoitengeneza hakikisha inamharakisha mteja wako kuchukua hatua, kuchukua kununua. Usitoe ofa bila kumharakisha mteja wako. Na muhimu zaidi, hakikisha ofa yako inafahamika, watu wajue kama umetoa ofa na umetoa ofa kwa kiasi gani. Kama umetoa ofa ya punguzo la bei, watu waelewe. Kama umetoa ofa ya free delivery, watu waelewe. Ukitengeneza ofa afu hujaitangaza ofa yako, haitakuwa na maana yoyote ile. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Nina kitabu kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Kitabu hiki kitakusaidia sana kujifunza jinsi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Wasiliana nami ili kuweza kupata kitabu hiki kwa namba za simu 0744 12 66 40. Kama ndo kwa mara kwanza uko katika chaneli yangu hii ya Victor Mwambene, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea masomo yetu. Endelea kunifuatilia zaidi kupitia mitandao yangu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Victor Mwambene. Asante sana, tukutane wakati mwingine.